Yo, Dansi la Bongo ni moja tu kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Tunasema show namba moja, nambari uno kutoka nyumbani Tanzania. Wao wanafanya vipindi, sisi tunafanya burudani. Uko tayari kwa burudani? 1, 2, 3, twende!
Usaulifu kilema, wengi unatupa tabu. Haya unayoyafanya mimi nakona waajabu. Kwa mapenzi muloanza tena kwa shida na tabu. Leo hii yamegeuka, yamekuwa adhabu. Ninachojuliza, kwa nini penzi kusikia? Kwenye hilo penzi liko jambo tafanya utajutia. Kitu kibaya alichofanya mpaka leo amemwacha, anatabika mwenzio. Kipi kibaya alichofanya mpaka leo amemwacha, anatabika mwenzio. Dunia ina mambo mengi, kambembeleze mwenzio analia lia lia, kambembeleze chozi lake lina thamani, kambembeleze mwenzio anakupenda. Kwenye hilo penzi liko jambo tafanya utajutia. Hivi kwa nini musiendelee ya zamani yapite? Kwa nini musionge kubali yaishe mama? Anatamani ya kupe busu kama lile la zamani, kama kisu cha kwako butu cha kwake chene ukali. Ule mulango wa moyo fungulia, akufungulie. Mwanze upya tena, mwanze upya tena, mwanze upya tena, yeah. Mwanze upya tena nanae anatamani ya kupe busu kama lile la zamani. Mwanze upya tena, yeah.
Dansi la Bongo.
Hivi kwa nini musiendelee ya zamani yapite? Kwa nini musionge kubali yaishe? Profesolo, Profesolo, dunia ina mambo mengi, kamubembeleze mwanzo analia lia lia, kambembeleze chozi lake lina thamani, kamubembeleze mwanzo anakupenda. Hey, yeah.
Chikicha chikicha.
Cha cha.
Asante, asante. Ni moja tu nimekwambia, dansi la bongo la Kitanzania kabisa. Tunapata muziki mzuri sana wa dance na tunasema huu ndio ujio mpya wa muziki wa dance na ndo mkombozi wa muziki wa dance Tanzania. Karibu sana kama ndio kwanza unawasha TV yako muda huu. Hii inaitwa TBC2 ya kijanja zaidi na show inaitwa Dance la Bongo. Tumesema wao wafanye vipindi, sisi ngoja tufanye burudani kwa sababu burudani ndio kila kitu. Naitwa Golden Journalist ya Solo Sankara. Toto mdogo mwenye bahati zake, unaweza kuniita mwana moke na bangenge na ye sura ya TV sauti ya redio. Nikwambie tu tunapatikana vizuri sana kwenye visimbuzi vifuatavyo: Star Times channel namba 446 dish, lakini pia namba 102 unatupata kwenye antena, lakini pia Continental channel namba 10. Kikubwa ni kwamba endelea kutufuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana kama @TBC2 online, Instagram pamoja na Facebook, pia hashtag TBC2 online kule YouTube, ambapo show yetu pia unaipata kule Dance la Bongo. Nimekwambia moja tu leo, nikasema tusianze kwa speed sana kwa sababu rumba muziki wa watu wazima. Niko na mzee wangu, mambo vipi?
Ouais, Golden, fresh kabisa.
Shwari wewe?
Fresh kabisa.
Mimi nataka ujitambulishe mwenyewe bwana.
Ouais, mimi naitwa Budas King. Naitwa Budas King Biagan Badaer. Mtaalamu wa vipimo ya masauti.
Bwana Biagan
Biagan badaea.
Bwana, mimi nimefurahi kwanza kwa sababu umekuja na umetupa burudani. Budas King. Kwa nini Budas King na zamani kunaitwa Pashan Budas?
Wewe Budas King ni unajua siku inavyokwenda mtu anapandisha cheo, unajua.
Ndio.
Zamani nilikuwa Pasia Budas, ndio Pasia ni jina nilitoka nao nyumbani kabisa, baba mama, unajua.
Sasa hivi ni Budas King. Nyumbani.
Budas nimeivaa, afu sasa hivi ni Budas King. Budas King kabisa.
Kama ndo kwanza unamuona huyu kwa mara ya kwanza, alishapita bendi nyingi sana, lakini bendi ambayo imempa umaarufu mkubwa ni bendi ya Mashujaa, ambayo kule pia alishaipata kitengo au cheo cha kuiongoza ile bendi mwishoni mwishoni. Wengine wanasema, wengine wasemi hivyo, lakini imekufa mikononi mwako, ni kweli?
Bo ilikufa sio kama nimeiua mimi au nini, hamna, imekufa kwa sababu ya wamiliki wenyewe ndio waliamua ife.
Naam.
Kwa sababu sio mimi nilikuwa tayari, nilikuwa na kasi vibaya sana.
Ndio.
Wewe angalia nilifanya album kabisa. Unajua mambo nafanya sasa hivi?
Naam.
Nilifanya tayari kule, nilifanya kabisa album ya nyimbo 8, lakini haikupata bahati ya kutoka.
Ndio ikawa imepotea. Ni moja kati ya bendi ambazo zilipata mafanikio makubwa sana. Ukizungumzia Mashujaa Music, ni moja kati ya bendi ambayo hata uwezeshaji wake au uwekezaji ulikuwa ni mkubwa sana wa Mama Sakina, eh?
Ya, kweli kabisa, kweli kabisa, ilikuwa bendi anaitwa Mama Sakina Trans Cash Lady, Cash Money.
Anaitwa Mama Sakina. Ehe. Vipi kwanza uwekezaji ule ushawahi kuupata toka umetoka Mashujaa?
Labda mimi tapata wa kuzidi pale, kwa sababu ninavyoangalia sasa mambo yanaanza kwenda hivi, tapata kabisa wa kuzidi pale.
Kwa Mama Sakina kwanza tu kabla tujatoka huko. Wewe ulipotoka Kongo, bendi ya kwanza kuimba ilikuwa ni Mashujaa.
Ni vibration.
Vibration Sound.
Vibration sound.
Aha, kuna ngoma moja ya Vibration Sound. Unajua kuna mtu anaweza kaisikia Vibration Sound lakini akawa anaisikia ndani ya Mashujaa kwa sababu
Bo, unajua ili nini? Kama ilijivaa,
ilitoka afu ikaingia nani.
ndio vibration imevaa.
Tukumbushe ngoma yote ya Vibration Sound ambayo kidogo tu hata verse yako kule Vibration Sound, hata chorus ule.
Kidogo.
Kuna ngoma moja mnatembea mmebeba magitaa hivi.
Mkono sabuni. Mkono sabuni ndio tulikuwa nao vibration.
Hebu tupe kwanza kapela kabla tujaenda kumruhusu nani atupigie. Tupe kwanza.
Naomba unitambue kama vile mama wa watoto. Utamu niliyokupa na una bado hujarizika. Nifanye nini ili niwe kama wale wengine, ili usirugeruge kama mwewe.
Bwana unaitazama sasa hivi TV yako ya kijanja TBC2. Anaitwa Pashan Budasi, ameongozana na Profa Solo. Huyu Profa Solo nitamtambulisha vizuri baadaye, lakini ni mmoja kati ya wapigaji wa solo ambao walishapiga bendi kubwa zaidi Kongo kuzidi mpigaji yoyote na uhakika huo. Kwa hiyo tutakuja naye tutamjua ni nani, lakini nataka atupe kidogo alikoanzia Vibration Sound. Ngoma moja ambayo ilifanya vizuri sana, ilitikisa. Sasa hii Vibration Sound tumeiomba kwa sababu flavor ile ile tukaenda kuipata Mashujaa, au vipi eh? Twende tuone sasa. Wewe dance la bongo.
Naomba unitambue kama vile mama wa watoto. Utamu niliyokupa na una bado hujarizika. Nifanye nini ili niwe kama wale wengine, ili usirugeruge kama mwewe. Naomba unitambue kama vile mama wa watoto. Utamu niliyokupa na una bado hujarizika. Nifanye nini ili niwe kama wale wengine, ili sirugeruge kama mwewe. Popote utakwenda naomba unitambue ya kwamba mimi ndiye mama watoto, na tena siwafiche pale nilipo, hata kama mimi nawe tumeshatengana. Mapike eske urembo na Kariakoo Idibaka Ramalawi, nitakufa kwa ajili yako makoso wangu mama na imajera shura machani my mother Shabi
Madame Esther.
kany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 e na wapagari langu mimi mjini kukutafuta sikuone, uko wapi arimikwiya nakupenda na kutaka na kuhitaji urudie nyumbani.
Kwa yote nilikukosea, naomba unisameye, na hapa kwa jina la Mola tarudia tena, hata Petro alisamelewa. Rudia safari, Mungu alisema, mazo ya mama yananikondesha, siwezi tena.
We.
Unajua bado nakupenda, milima na mabonde tulipendana mimi na we, nyumba inatendeza na baba, rangi anapendeza na mama. Rami ya Messi, njoo tucheze, akoja na Isanga, Buda senalia jamani, Jiseka shinde, Elistona ngayo yo yo, sogea karibu, tumejikwala mapenzi. Wo, eh. La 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 li la li la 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 la, baba watoto wangu we, naomba rudi nyumbani tuchunge watoto wetu. Wejo maji nyunyo nitulize moyo wangu we, kwani iko mapenzi baba nakuwa kama mtoto yatima na tanga tanga. Oh, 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 oh. Eh, eh. Golden. Sasa kusahau bwana.
Ya solo solo. Bwana, iko vizuri sana. Kama ndo kwanza ulikuwa hujajua kwamba huyu bwana amepiga vizuri sana na Vibration Sound afu akamove sasa kwenda Mashujaa. Safari yako ya Mashujaa ilikuwaje? Yaani mlitransform sasa ile bendi kutoka Vibration ikaingia Mashujaa au mlianza upya kabisa?
Ndio tulienda kabisa wote kabisa, ndo muti kabisa na mzizi kabisa.
Wote mkachukuliwa.
Ondoka nayo.
Mkang'oa wote. Na Mashujaa ilikuwa chini ya Masakina, nani Vibration ilikuwa bosi mwingine lakini.
Tulinunua kabisa. Ilikuwa chini ya nini ya, ilikuwa boss mwingine, ilikuwa African Stars.
Ah, okay. Kwa hiyo mkaichukua mkaihamishia huko.
Wa.
Sasa safari ya Mashujaa, kwa sababu Vibration haikupata mafanikio makubwa kama Mashujaa. Sababu ilikuwa ni nini? Kwa nini Vibration haikupata mafanikio makubwa? Na Vibration ilikuwa chini ya nani?
Kwa sababu ilikuwa chini ya assets, yes, nini assets nini Asha Baraka, Baraka Msilwa, ilikuwa
Asset. Okay. Ashabara. Ah, okay. Ilikuwa ni plan B sasa kutoka huku nani. Ah, sawa sawa.
ndio pale pale. Unajua kwa nini haijafaa vizuri? Kwa sababu haijakaa sana, kwa sababu ilifaa kama mwaka mmoja tu, kafaa mwaka mmoja afu
Oh. Ah, ndo. Kwa hiyo Sakina alinunua kutoka kwa Mama Asha au Mama Asha alivyoiacha yeye akaichukua?
bo mimi najua amna hajaacha. Mimi najua kabisa Sakina alinunua, kuna makubaliano kabisa, walipeana, wanajuana wenyewe.
Kuna makubaliano. Ah, okay, sawa sawa. Wako vizuri eh? Sawa. Sasa mlivyoingia mara ya kwanza Mashujaa, ilikuwa ni back to back sana. Na rais gani alikuwa na mafanikio zaidi wakati wa Mashujaa?
Kitu Mashujaa, kwa sababu unajua urais wa kwanza kwanza alileta tu rais wa kwanza alikuwa Elisto Nangai, ndio tulianza naye, afu baada yake kwa sababu yeye na yeye hajakaa sana kaondoka, akaja akawa Jado.
Sonanga akaondoka. Jado.
Jado pia kaikaa akaondoka, afu baadaye akawa nani sasa, akawa Chazbaba nani, akawa Kajo, Kajo kaka kama miezi kadhaa hivi, na yeye sasa ndio Chazbaba akachukua nafasi.
Kajo.
Basi ile muda Chazbaba alichukua nafasi, mimi naona kama ndio kulikuwa kidogo mafanikio ilikuwa kwa
Mafanikio. Ndio, sawa sawa, mkachukua chukua na tuzo zile nyingi.
lakini Mashujaa ilianza vizuri kwanza, ndio mafanikio kabisa kwa wanamuziki ilianza kutoka mwanzo, mafanikio ilianza kabisa toka mwanzo, lakini kwa kusema tunzo kipindi cha Chazbaba.
Mwanzo. Nini? Sawa sawa. Shazbaba. Na katika marais wote ambao ulifanya nao kazi, kabla wewe hujawa rais, hujamalizia mwishoni baada ya kuondoka Chazbaba ndio ulikuja wewe, sio?
Ikaja mimi sasa.
Maana nikasikia sasa Pashana Mashujaa ndo hapo hapo ndo mlikakaa kidogo.
Hamna, tulikaa tulifanya tulipiga kama ilikaa kama miaka miwili hivi. Kama miaka miwili tulienda tulipiga mashow mpaka mikoani huku, tunapiga manini tunarudi.
Kama miwili. Rais mzee unatisha tu mkoani.
Nikapiga pika vitu, lakini baada yake
Basi ikapotea.
sio kupotea,
Mwenye nani akastopisha yeye.
mwenye bendi mwenyewe alistopisha. Boss, unajua bendi yeye mwenyewe anasema bendi yake bado haijafa.
Mpaka leo anakuambia hivyo. Na vipi mahusiano yake, mahusiano yenu nyie na yeye?
Anasema kwa maisha Yuko vizuri kwa sababu mimi naongea nao, naongea na Masakina, naongea na Papa Maisha, naongea nao wote.
Mnawasiliana fresh. Fresh.
Naongea nao wote vizuri.
Pale ndo nyota yako sasa ikaanza kuonekana. Pale Mashujaa uliandika ngoma ngapi?
Mashujaa na ngoma nyingi sana, lakini na ngoma nyingi kama ile album hii nilifanya na wale wa jamaa, nina ngoma kama 4 mle ndani, kama 5.
Okay.
Alafu ngoma nyingine ile kidogo nilifanya pale kidogo kabisa, ili nini ilikuwa Moshi wa Sigara.
Moshi wa Sigara, okay. Ni moja kati ya tunasema wasanii ambao walijielewa wakafanya vizuri kwa wakati ambao kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana wa muziki. Tukizungumzia muziki wa dance bwana, ni miaka hiyo ambayo Mashujaa inafanya vizuri, Twanga iko ndani, FM iko ndani, Akudo iko ndani. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana na mliweza kufanya vizuri sana.
Kweli kabisa kipindi kile.
Na mlionekana na mkasikika.
Kasikika kweli kabisa.
Sasa kwa nini sasa hivi hatuwezi kupata bendi mpya kama zile? Unajua Mashujaa ilikuja katikati ya bendi lakini ikapenetrate. Mfano wa Akudo na yenyewe ilipita katikati. Japo sasa hivi kidogo Tukuyu si mbaya, japo imechukua wanamuziki wakubwa lakini imepita katikati.
Mashabiki wanamuziki wako.
Hichi kwa nini sasa hivi imekuwa kwa nadra sana kupata bendi kama zile?
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwanza sisi wanamuziki, kwanza wanamuziki, management ya wanamuziki nini nini, wote tunakuwa hatufanyi kazi vizuri kama zamani. Unajua zamani ilikuwa kabisa, kwa sababu mimi si kipindi tunaanza vibration tulikuta kabisa Akudo iko juu, FM iko juu, nini iko juu, Twanga iko juu, unajua.
Twanga iko juu.
Donc pale sasa inabidi sasa mjiandae kunini. Unajua sasa hivi mimi naona kama kwanza makosa yuko kwa wanamuziki, afu makosa ya pili pia yuko kwa management ya mabendi, na makosa mengine ya tatu boy ile mimi nasikiaga, lakini nasikia kwa watangazaji.
Management zenu. Pia ipo kwa sababu tunapozungumzia vipindi vyenye ubora pia kama vya zamani vilivyokuwepo, kiukweli kiuhalisia, na hii hatufichi, ni kwamba vimepungua, sio kama zamani.
Kwa watangazaji kama nyie amna. Vimepungua.
Kwa hiyo kuna lazima tujitathmini the full package.
Na afu na vipindi pia hivi vimebaki hivi vya sasa hivi vimebaki havicheze sana nyimbo za hao wanamuziki kwa sababu kama mimi hapa nina ngoma nyingi zaidi hata ya ngapi, lakini mpaka ili ipigwe inabidi utafute upige simu sana, unajua.
Mpaka mtu akutafute.
Sasa unajua nini kwa sababu haiwezi kujipromote. Sasa baada yake inabidi sasa nini kwenye kipindi kile, hivi vipindi vya sasa hivi utasikia fali nyingi, fere nyingi, nini nyingi, lakini wanapiga nyimbo ya zamani sasa ya Mashujaa ya zamani, lakini ile muda Budas King katoa nyimbo mpya, au sio?
Yeah, of course. Ya zamani.
Sasa vitu vile pia vinaua muziki wetu, na vipindi vya dance sasa hivi viko Ijumaa, Jumapili, Jumamosi, Jumatatu wenyewe hamna.
Watu hawapati burudani hiyo. Lakini sisi unajua tumeamua kwamba tunafanya haya mapinduzi. Ngoja nikuahidi wewe nenda kafanya kazi nzuri kwa sababu kama tulivyokutafuta hukutegemea umekuja. Lakini pia kipindi chetu sisi ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku tatu.
Wa kweli kabisa.
Bado kuna marudio sasa kama tukishindwa kupata hivyo.
We, unajua vitu kama hivi ndio vizuri sasa.
Yeah. Kwa hiyo muziki unarudi, ni yeye tu kukaza buti na kuangalia tu mambo mengine tuyaweke sawa.
Kweli kabisa.
Umezungumzia vizuri namna ambavyo muziki ulikuwa una hapa kama umepelea haujai. Sasa baada ya Mashujaa sija kuona kwenye bendi nyingine yoyote.
Unajua nini najiandaa sana. Unajua nini Golden, mimi naandaa album yangu.
Naam.
Naandaa album yangu itakuwa na nyimbo 12. Itakuwa na rumba za kweli mle ndani, itakuwa na masebeni kweli kweli. Mimi najua unapenda kupiga sebeni kwa sababu tu kuna sebeni kabisa za ukweli, za ukweli, kutakuwa na nyimbo kabisa za maana, au sio?
Mimi napenda vitu vya kuchangamka kidogo. Naam.
Mimi nitaomba
Tumezungumza sana. Tutaporudi kwenye ujio wako tutakuja tuzungumze pia.
Wow.
Mimi nataka moshi nini? Penzi moshi wa sigara eh? Nataka tupate ile version kwa sababu watu watakumbuka sasa. Unajua kuna watu wengine bado wanagusagusa kwa sababu hata muonekano umebadilika.
Bado wana mashaka.
Sasa hivi umekuwa rasta, zamani ulikuwa unasuka nywele ndefu. Bwana ndio huyu huyu aliyetutungia hiyo nyimbo, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana pale Mashujaa. Leo nimesema tumlete tupate kukumbuka, alafu tuone way forward yeye anafanya nini, kwa sababu tumesema sisi tutaurejesha muziki wa dance, utakuwa juu kama ulivyokuwa zamani na watu wataupenda tena, kwa sababu kazi na umri, vijana ndo wakati wetu sasa tufanye mambo makubwa, kwa sababu Lidel na Bango nipo hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Wow. We, kweli kabisa. Leader na bango, le grand journaliste.
Hebu tupate moshi wa sigara. Profa Lela.
Isabella Faya, sikia kilio changu mupenzi, Umeondoka. Mama Sakina, sikia kilio changu Budase, umeniacha yoyo, tulipendana kama watoto mapachara, potea kama moshi wa sigara. Mapenzi ya ilokoti wala igawiki, ni roho ya watu wawili njo napendana. Penzi, penzi, eh. Ouais, Mwami Lokoko, le grand journaliste. Marie Rosa, sikia kilio changu Budase, umeniacha yoyo, amesisinga, sikia kilio changu mupenzi, ameniacha yoyo, tulipendana kama watoto mapachara, lumenipotea kama moshi wa sigara. Mapenzi ya ilokoti wala igawiki, ni roho ya watu wawili njo napendana. Mapenzi, wewe ni nani? Eh. Eh. Wapi Papa Mulokozi? Singi Mwembe Trezole, mtu ya Mungu. Leo naumia na uchungu moyoni. Mungu, mapenzi yametoka wapi yeye? Kipendwa upendeke, usipopendwa ni balaa tu. Utaenda kwa waganga, utasema Mungu akupendi. Yerike kwamba utakamata wachawi kwenye familia. Oh, mama ye. Umenyeka kwenye jela ya mapenzi yako, niambie kosa langu ili nijirekebishe. Umenyeka kwenye jela ya mapenzi yako, niambie kosa langu ili nijirekebishe. Umeniacha mpweke, umeniacha mpweke mama yeye, umeniacha mpweke, hata barua switi.
Ni ngoma ambayo ilikuwa inamilikiwa na Mashujaa Music, lakini mwandishi pia alikuwa ni Pashan Budas miaka hiyo, lakini leo anaitwa Budas King. Uandishi kama huu sasa hivi hatuuoni kabisa kwenye tungo nyingi. Watu wanaimba nyimbo ambazo hazidumu, nyimbo hazikai, yani siku mbili zimepotea. Huu uandishi mlikuwa mnafanya nini mpaka mnaandika hivi? Au mko na vitu mlikuwa mnatumia ndio muandike? Au mlikuwa mnaandikiwa?
Hamna. Unajua nikwambie kitu, unajua sasa hivi wanamuziki wengi hatupo busy na mazoezi.
Naam.
Hatupo busy na mazoezi, hatupo busy. Unajua wengine kama wanaanza kukata tamaa pia, kama wanaanza kama kukata tamaa.
Nakata tamaa ndio.
Wanaangalia, kwa sababu zamani ilikuwa na manyimbo kabisa ina message hivi, ina maandishi mazuri nini, lakini sasa hivi unaona kama watu wengine wanaanza kukata tamaa kwa sababu wanaangalia, anaweza akatunga hapa, anatunga hapa, anatunga, lakini anatunga vibaya sana, anatulia, lakini
Tena.
itenda kupigwa wapi?
Kwa hiyo hiyo ni unajua, ngoja tuzungumze kitu kimoja.
Au sio?
Kweli manake media zimekuwa zinabana kiasi hicho. Kwa sababu pia unajua tunavyoongea hapa watu wanaangalia na watu ndo majaji.
But sio kubana.
Na kuna watu wengine wamiliki wa media na watu wengine walikuwa wanawaonea, wanaona nyie ndo mna delay, yani nyie ndo mnafanya vitu haviendi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kumbe na nyie mnapata pingamizi kutoka sehemu nyingine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu kumbe sometimes wanakata tamaa kwa sababu kazi zao hakuna kwa kuchezwa. Lakini pia tunaona kina Fally Ipupa, Faustin Ipupa Nsimba,
Kina nini, kina Heritier.
wakina Heritier wanatoa ngoma zinachezwa Bongo. Wakina Kofi kama kawaida, Kofi ni kama kwaya tu, ikitoka leo huku inachezwa.
Kesho ishachezwa.
Kwa nini wao wanapata airtime ya haraka na wao hawatutumii sisi nyimbo wa Tanzania kwamba jamani chezeni hiyo ngoma?
Lakini wanafuata nini, unaingia kwenye platform, unachukua, unaingia kwenye nini, kwenye YouTube.
Kwenye platform wanachukua wanazicheza. Sasa labda pengine wao wana ngoma kali sana ambazo zinafanya mpaka watu wanapenda kuzitafuta wao wenyewe kuliko sisi.
Hebu Golden, mimi nataka niambie kwanza watu kitu kimoja hivi, kwa sababu unaona mimi siwezi kuongea kitu fulani hivi kwa kusema sina uhakika. Mimi kama mimi na uhakika na muziki yangu ninayoifanya.
Okay.
Mimi naomba tu mashabiki wale wanapenda muziki mizuri waingie YouTube yangu au waende kwenye platform yoyote hiyo ya nini, waandike Budas King.
Mizuri.
Wakiona ngoma mbaya waniambie, comment hata pale chini pale, sema bwana Budas, hii ngoma mbaya.
Ngoma mbaya. Budas. Bwana mnayetutazama sasa hivi nataka nirudie usemi wake maana yeye ndo kasema kwamba leo tarehe ngapi unayotazama Dance la Bongo, kwamba ukiona wewe unataka mziki mzuri na hujaupata sehemu yoyote, nenda sasa kwenye YouTube account yake Pashani Budasi, zamani sasa hivi anaitwa Budas King. Angalia, andika Budas King, chagua ngoma. Ukiona mbaya, comment pale chini, andika ngoma mbaya.
Ngoma mbaya.
Kwa sababu yeye ana uhakika na anachokifanya, ndio maana anafanya, yeye hajaribu. Twende tuone Kobe. Kabla naomba Prof Udoze kwanza atupigie kwanza freestyle kidogo ya Kobe, maana ni monge la ngoma ambalo mimi nalielewa vibaya. Yaani inavyoanza tu ile kabla beat haijachanganya, ulitoa bonge la message. Ngoja tupate Kobe inavyoanza pale. Akapela kwanza tudozee kwanza, afu baadaye ndio tutachanganya kwa pamoja.
Nilete kwanza nini? Nilete kwanza akapela tu.
Akapela kwanza. Uwezo unajua sisi tunacho hapa, sisi tunafanya burudani, tuache wao wafanye mambo mengine. Tunataka tukuletee bidhaa ambayo iko bora sana. Unajua muziki wa dance ndio muziki mama, utabishana na mimi mpaka kesho au hata kesho kutwa, lakini sisi ndio tulioanzisha muziki wowote unaofahamu duniani, kwa sababu sisi ndio tulianza kupiga live.
Sikuwa na tamaa tulivyoanza maisha, lakini niliona mengi nikavumilia. Nguru na mchunga mwenzangu tulikula wakati wa matatizo. Oh. Leo hii mafao lapo umebadili mwelekeo, sababu sijui. We Professor. Mapenzi ya mimi na we yako toka zamani, leo nataka kuiharibu kutokana na mambo yako. Oh, oh. Mwanzo uko hivyo, oh, umebadilika kama kinyonga kwa kuwa na mabaka. Leo njano, kesho blue, zambarau. Oh, oh. Sikuelewi kabisa, uaminifu umekuwa zero, mwenzangu umekuwa muongo. Ndoa yetu imekuwa changamoto, kulala kwetu mzungu nne, mara kitandani, mara chini yeye, mara kwenye kiti sebureni. Sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli. Simu yako imekuwa kama kiungo mpaka chooni unaenda nayo. Simu yako, simu yako imekuwa kama kiungo mpaka chooni unaenda nayo mombebe. Simu yako imekuwa kama kiungo mpaka chooni unaenda nayo mambebe. Kwa kweli nimeamini Kobe ana mpangaji, leo hii nalala mwenyewe mamae. Ndoa yetu imekuwa changamoto, kulala kwetu mzungu nne, mara kitandani, mara chini yeye, mara kwenye kiti sebureni. Sema ukweli, kipi kinachokufaa? Ukweli, sema ukweli, kipi kinachokufaa? Kweli.
Ndoa yetu imekuwa changamoto, imekuwa changamoto.
Anaitwa Budas King, moja kati ya wanamuziki ambao wamekipiga na bendi nyingi sana, lakini leo atatupa hatima yake, anaelekea wapi na kipi tusubiri kutoka kwake.
Wa. Wa.
Kikubwa nimekwambia kwamba moja kati ya muziki ambao tungo zake ziko very straight ni pamoja na muziki wa dance.
Wa.
Umeshuhudia, nakwambia simu yako, unajua mapenzi mengi sasa hivi yanaharibiwa na simu. Mtu simu yake anaikumbatia kwa sababu maovu yake ndio ya mumule.
Alikuwa na simu. Kuna watu wanaweka vindege pale kwenye simu.
Kwa hiyo ukasema anaweka mpaka kindege, anakuja kuwasha kesho. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukaandika hii message? Kwa sababu moja kati ya lines kali sana kwenye muziki wa dance ni
Hii message ni message sent kabisa, kwa sababu hata mimi pia inanikutaka mambo kama kwa sababu unajua ukishakuwa tayari umeanza kujiingiza, una mpenzi wako unampenda na yeye anakupenda pia, lakini singine una mkeo wako nyumbani, au sio?
Ndio. Ndio.
Unampenda na yeye anakupenda, lakini ukisha kuingiza tu watu watatu nje au wawili nje, ujue simu yako utakuwa nayo kama kiungo, ndio utatembea nayo vibaya sana, kwa sababu utakuwa sio mwaminifu tena.
Lazima kila sehemu unaenda. Wapi Papa Mulokozi, simu kama kiungo mzee wangu, kila sehemu unaenda nayo. Lakini uzuri ni kwamba hii ni burudani ambayo tunaipata na tunapata mafunzo. Wanakwambia burudani ya muziki wa dansi ni tofauti na burudani nyingine zozote zile.
Kwa kweli kabisa.
Tunaenda tunarudi, lakini wanasema muziki umepanda unashuka, lakini muziki wa dansi utabaki pale pale.
Pale pale.
Ndio maana tunaona hivi upepo huu, kabla tujarudi kwenu, hatujatoka pale kwenye zile story tukaenda kwenye story nyingine. Upepo wa Wenge Reunion na upepo wa Ngwasuma Reunion ya Bongo, huu upepo ulileta nini kwenye muziki kidogo?
Reunion. Bwana, unajua nini, sikudanganye Golden.
Siku ile nilimwona Jackie Pemba amemwaga mpunga. Unajua
Unajua nini ule Wenge Reunion na ili tuache kwanza kwa sababu ipo mbali Kinshasa.
iko mbali
Tuongelee kidogo hii Ngwasuma Reunion.
Ngwasuma.
Unajua ilikuwa
Yale njozi VIP.
ya Lengosi VIP, notre père qui est sur terre. Nakusalimia sana president. Donc ye nini aliyefanya kile kitu, alitumia pia ubunifu sana. Aone kabisa ni kama kidogo kidogo Dar es Salaam kidogo iliamka.
Iliamsha yani ile. Ilishtuka.
Ilishtuka kabisa, ilifanya kitu kizuri sana na
Kwa hiyo tungekuwa tuna Ngwasuma Reunion, tukaja tukapata Mashujaa Reunion, Akudo Reunion. Unajua tungekuwa tuna burudani kila siku.
burudani kila siku. Lakini ni kitu kimoja kizuri sana. Tumpongeze bina ya Lengosi, tumpongeze ya Lengosi VIP.
Lengosi VIP.
Kafanya kitu kizuri sana na wanamuziki wote wa Ngwasuma walivyokubaliana.
Walioshiriki. Jitoa. Nimeona mpaka King Blaze yupo ndani. Wote mpaka 33 nani wote walikuwepo.
Walikubaliana kabisa, walikubaliana kabisa wote, walikuwa pamoja, walifanya mazoezi, wamefanya show yao nzuri na imeleta kitu fulani hivi na imekuja kuonekana kama watu wanasema muziki wa dance umekufa, hajafa. Watu wanaupenda muziki wa dance.
Wanaupenda. Tulijaa pale, tulikuwa watu wengi na wanamuziki, yani ilikuwa ni upendo.
Na wanalipa kiingilio kizuri sana.
Yeah. Kilikuwa kiingilio kikubwa sana.
So,
Ni jambo zuri. Mimi ninachotaka tuachane na hayo mambo. Yananiumiza, unajua kuna muda mwingine kwa sababu tunakosa burudani ambayo tungekuwa tunaweza kuipata kila siku.
ya kweli, kweli kabisa, kweli kabisa.
Sasa Pashan Budasi zamani, lakini sasa hivi Budas King. Sasa tunaanza sasa hivi ndio tunaingia kwako kwenye ukurasa wako wa Budas King, kama Budas King, kwa sababu watu washaelewa kwamba ulitoka wapi, umemove vipi mpaka umefika hapa.
Kwenye Budas King, Wa.
Kitu gani kilikushangaza zaidi ulipofika Tanzania kwa mara ya kwanza?
Kitu kilichoshangaza sana sana zaidi ni chips mayai.
Chips zege.
Chips zaidi.
Ukaona Kongo kwani haipo hiyo?
Shangaza kabisa. Hamna. Chips zipo lakini unajua hii ya kuchanganya na mayai ni kuchanganya mayai inakuwa kitu kingine.
Sasa kule kutaka ya kuchanganya hii. Iye. Chips zege.
Nilikula kama miezi miwili hiyo ile. Chips mayai, chips mayai, chips mayai, chips mayai, chips mayai, baadaye mimi nachoka kabisa.
Unarudia tu.
Bwana leta ugali bwana.
Sawa sawa. Sasa ugali na pondu sasa.
Napundua.
Bwana Pashan, hatujapiga kopi hata moja.
Wa.
Kwa sababu wewe una nyimbo nyingi sana. Tunaweza tukamaliza hata show tusipige kopi, lakini tutakuwa tujawatendea haki watu.
Wa. Wa.
Sasa Budas King yeye anapenda kuimba nyimbo gani ya Kongo ambayo yeye akiimba anasikia raha, ana feel?
Jean-Pierre Mongala komi bipale boye, komi esembo boye, nasibi bato spote nga nalingaka yo mingi ye. Nakomi kobeta bato kamasi na quartier na bino, bamasta quartier bakomi kotongongo na masolo e.
Soki naleki ye balobaka aleki ye. Rita Bola mawa yaleki ye, aleki mawa ake kotala Jampi. Na baye, na baye, pokwa nyonso nayaka nakutaka na ngai kaka ye te Jean Mongala. Balobi nga natingama yo mpo na mbongo, oh. Balobi nga natingama yo mpo na mbongo Jampi. Loba eloko nini osambele kome souvenir. Kolia naliaka se ngai moko, kolata mpe nalataka se ngai moko. Soki jipe minya bamasa tu erasone nani mosusu yobebisi motema na ngai mama, mpa nini yobebisi nzoto mpona maloba ya Kisasa e nzenze mutwale mpona songisongi ya kiningo yo Polino Fernando oye. Jean Mongala mwana mabe ya moto olakisa Afrika mali meminga na zamba molili moye nalingana ezali te. Rita Bola mwana mabe yobebisi bolingo yomeminga na Londres moyoko sondolanga na boma ye yema. Washington le grand pays yobebisi bolingo ekomi lokola ndembo ya makolo imana na vita ye bilima na zembe sanga balendeli popo yo aleli yeah. Wow, chérie mwana mabe, mwana mabe. Bolingo kobondela neno sauma na kokoka te. Basere basotaka bamirandako mibala yo babimaka ntongo kozonga pokwa. Madulo mboka e obie ange nkoi obie roi de ange obie patie obenga obie makambo osangila ye ya nini nga na nyokwama nzoto nakanga ya kolinga kitoko na yo e chiba chiba sumawa yeye mawa kaposangila mawa balingaka e yanga na ye te wo mawa na ngai ye anga na bo naboyebi yokola nzoto na ngai ya pamba wapi nzoto yango ya bitumba eto pembele wapi nzoto yango ya bitumba kaposangila mawa ah. Natindi Flavingimbe ya paya wera yebisa ye mai yesuize lolenge nakonyokoma lewa mwanga mpona ya belela wili zungu eliwa bafere kaposangile eh.
Budas King anaunguruma.
Pala.
Umesikia ngoma hiyo inaitwa Vita Imana, ngoma yake Ferre Gola Le Padre Shetwan, Nika Bolonina.
Padre. Nika Bolonina.
Moja kati ya wanamuziki ambao kiukweli wana heshima kubwa sana hasa kwenye upande wa rumba.
Jamaa yuko vizuri. Jamaa yuko vizuri.
Anaheshimika na amefanya kazi nyingi mno na amepita kwenye bendi zote kubwa.
Jamaa yuko vizuri sana.
Ushapita BCBG, Wenge huku na ukapita Katera Te, basi wewe ni mkubwa.
Ukapita kartini tena. Ushamaliza tayari.
Umeshamaliza. Uende wapi tena?
Ushamaliza. Uende wapi tena? Fanya mambo yako.
Kwa hiyo unajua ni moja kati ya watu wenye bahati ya kupita bendi zote. Hata Falia kupita bendi zote mbili.
Hajapita.
Kwa hiyo yeye alikuwa na bahati kubwa akapita Katera Te, lakini pia akaja kupita Wenge. Budas,
Sawa.
kwani kuna nini? Shida iko wapi?
Yani shida iko tu
Kwa kuimba tufahamu, tunafahamu. Kutunga.
Hamna mambo kwa hapa, ni mashabiki zetu wajitahidi sana kuingia ingia kwenye mambo, tafute muziki yetu, uangalie kabisa muziki. Unajua mashabiki zetu wapo, lakini
Unajua siku hizi dance pia tumeshatoka kule kwenye video za kujipanga kama kwaya.
kujipanga tutatoka.
Tushatoka huko.
Bwana mimi siku hizi bwana, uangalie kuna mavideo makali mimi nafanya siku hizi, mimi sitaki masiara mimi siku hizi.
Hata tusizungumze sana, kuna video yako mpya kabisa inaitwaje ile?
Kuna video yangu mpya inaitwa Punguza.
Umeachia sasa hivi kabisa. Punguza. Hebu tupe akapela kidogo ya Punguza afu watu wakaione Punguza.
Wa.
Kilichokusumbua ni sura zilijaza wanja, kumbe we ukujua. Hao ndio wale wajanja ambao wanatambuzaka vipodozi kabla ya uzuri wao kwanza. We baba
Kuna mistari fulani kabisa nimeikalia chini kabisa.
Ukasema hii.
Kwa sababu nini mimi
Au ngoja kabla tujaenda mbali. Mimi sijaona testi kama ile ya Profa, tukumbushe kwa sababu Profa alikuwepo. Tikisika unavyotaka.
Ile
Ah, twende kidogo, tupigie ile kidogo na tutikisike.
Prof alikuwepo.
Ilikuwa Mashujaa ile. Sasa nataka tuone utofauti movement za alikotoka, anakoenda na kitu ambacho anaweza kukifanya. Hiki ni kitu cha tofauti sana alichokifanya, alinishangaza sana binafsi. Ngoma inaitwa Tikisika ni ngoma iliyokuwa ikimilikiwa na Mashujaa. Na mpaka sasa hivi bila shaka iko chini ya Mama Sakina. Respect. Twende.
Navyotaka tikisika, mvua nyeshe, jimwange mvua nyeshe. Tikisika navyotaka, tikisika, mvua nyeshe, jimwage mvua nyeshe. O kiuno kiuno, o kiuno kiuno. Mnu ya nani mebukani pona kotala loketo ya nani imeleta mtofaruku we, imeleta mtofaruku we. Tikisika navyotaka, tikisika mvua nyeshe, jimwange mvua nyeshe. Tikisika navyotaka, tikisika mvua nyeshe, jimwage mvua nyeshe. E kiuno kiuno, e kiuno kiuno. Macho yako yalininyong'onyesha mwili,
Golden Golden journalist Solo Sankara, mwana Mokena Bangenge na yeye mtoto mdogo mwenye bahati zake, sura ya TV, sauti ya redio.
macho yako yalininyong'onyesha mwili, umbo lako njo nikadata paka akili, vile mbunifu wa mitindo ya jirani sikusikia, menichanganya wewe. Penzi lako la maagizo kichwani najirudia, umenyacha mwenyewe. Kumbe mwenzangu komando, umenyacha mwenzangu kwa vita, mimi sikuko jando, ukabeba mwenzangu kaku shara wangu kisago, na nitakonda paka tajuta mwenzio jikona kibago, kama kunguru kaficha mbawa zangu. Ayaya mayuwe, ayaya mayuwe, Mapenzi, mapenzi yana makusudi, yani leo mekula ng'ombe mzima, menyachia mkia, umenyacha gizani, mbele siwani, umenyacha sifuri, mimi nakupa namba, nakupa namba moja, nakupa namba wane mama.
Mambo vipi Prof?
Poa poa.
Uko poa?
Poa kabisa poa.
Bwana Profa, mimi nataka utuambie umepiga bendi kubwa sana Kongo. Inaitwaje vile?
Ya, Wenge El Paris.
Wenge?
Wenge El Paris.
Ilikuwa chini ya nani?
Maripol.
Marie Paul Mwata Yamvu kwa Kibaka.
Sasa Profa na wewe ulikuwepo Mashujaa, na wewe ilivyopotea Mashujaa nikakuona kidogo na Jado afu sikukuona tena.
Yeah. Yeah.
Ulienda wapi?
Sisi tumekuja wakati tumekuta Eliston anaondoka. Eliston anaondoka, ndio yeye alikuwa president kwenye Mashujaa.
Bendi.
Sisi tumeletwa na wale wa mabosi wa Mashujaa. Ndio nimeshika sasa ile guitar solo sasa. Tumefanya kazi kama
Mashujaa?
watu wanajua, tumetikisika kote kote, Pata matunzo nini mpaka nimepiga ile Risasi Kidole, nimepata tunzo, nimekuwa number one Tanzania, East Africa. Donc maestro sasa hivi.
Ndio.
Tunafanya kazi ma studio nini, tuna arrange muziki kama hivi.
Kwa hiyo sasa hivi ni mastudio na kuarrange muziki.
Ya. Lakini tupo tunaangalia Ya ile private nina kazi zangu binafsi.
Lakini Professor Soga, unaimba wewe?
Zawadi ya Peremende.
Zawadi ya Peremende naitwa ile album yangu. YouTube, ya YouTube Profa Manzala YouTube, kazi zangu zipo pale.
Lakini Profa,
Sawa.
Sasa Profa, hata kidogo utaki hata kutusalimia kisanii kweli? Tunajua leo tumeongozana na Budas, lakini kidogo tu, kidogo tu, kidogo tusalimie kisanii.
Asalimie kwenye show yangu, asalimie kisanii hata kidogo, au sio kwa ubaya.
Asalimie sio kwa ubaya.
Ile itakuwa ile tutaipanga mambo yetu itakuwa lakini kwa sababu leo iko
Kusalimia tu wapenzi
Utaki
leo
watazamaji.
kutuimbia hata verse moja hata kidogo?
Zawadi wa Peremende.
Zawadi ya Peremende.
Ana album yake nzima pia inaitwa
Na kwenye albamu yake nilisikia na wewe umo.
Ya nimeshirikisha watu wengi, wale tulikuwa masujaa.
alinishirikisha. Na inaitwa Zawadi ya Peremende.
Kwa hiyo Prof, nataka tukuandalie kipindi chako mwenyewe.
Ya tazungumza mengi zaidi kutokana na mambo ya muziki Afrika, so Tanzania tu, Afrika, dunia nzima. Tunaona changamoto kwenye mabendi, wanamuziki wanazozipata nini. Sasa sisi kama maestro kwenye kazi za muziki, tuna mengi ya kuzungumza. Sasa kwa hiyo tukijiandaa ile ya kwetu wenyewe tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza.
Professor.
Simbia ayaya asimbia andigidea ayaya. Yeah. Usimshike amame mama anine. Sagade sagade.
Version hii anayopiga ni ya Risasi Kidole kutoka Mashujaa Music, ya mwisho kabisa iliyopata tuzo.
Simu kamate profesolo takosesa hesabu. Simu shige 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 shige. Kama kanuna dada kanuna, dada kanuna dada kanuna. Mame simbia ayaya atimbia ana.
Ah, Professor Solo.
Ni moja kati ya masololisti lakini pia gitaristi tuseme, kwa sababu sio sololisti tu, ni gitaristi. Amepiga vyombo karibu magitaa yote, lakini pia vyombo vyote anapiga, anafanya arrangement ya muziki.
Wow.
Pia nishamkuta studio kwa Daddy One Touch ambako baadhi labda nyimbo zake zimeandaliwa kule, niona anafanya arrangement nzuri, anawasaidia mpaka wasanii wengine kupanga nyimbo zao, vocal zao.
Panga nini?
Kwa hiyo sijui labda nini ambacho kimebaki tufanye ili twende mjini.
Bila shaka umeshawaahidi watu kinachokuja ni nini, na sisi tutakuwa bega kwa bega, tutakukumbusha kwamba umeahidi burudani ya kufa mtu.
Kila kitu.
Eh bwana, hii ni moja tu, na usiache kuitazama kila Jumamosi saa 2 kamili, lakini pia kila Jumapili saa 8 na kila Jumatatu saa 9. Hiyo ndo Moja Tu Dance la Bongo ya Kitanzania kabisa, nakupa burudani ya muziki wa dance kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Kikubwa ni kwamba hapa ndipo penye ule mzizi, tunakata mzizi wa fitna, lakini huu ndo mzizi wa muziki, mzizi wa burudani ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Nimekwambia tunapatikana vizuri sana hapa TBC2 ya kijanja zaidi, channel namba 446 kama unatumia dish la Star Time, lakini pia wale wa antenna ni channel namba 102. Usikose kututazama kupitia Continental Channel namba 10. Huko pia tunapata yote yanahusiana na TBC2 ya kijanja zaidi. E bwana, mwanzo wa kipindi kingine ndo hapa tunapoishia kipindi hiki. Mimi naitwa Golden Journalist Asalo Sankara. Nilikuwa naye Pashan Budase zamani, ila sasa hivi anaitwa Budas King. Mpaka wakati mwingine, chao chao.
Simukamate profesolo takozeza hesabu. Simu shige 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 shige.